Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, mupo nami ndugu yenu Mudrik Ramadhan Salim katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya akhlaq, na leo insha Allah nitakujilieni na mada inayosema al-amana. Al-amana maana yake ni uaminifu. Uaminifu ni hali ya mtu kujiweka katika mfumo mzuri wa maisha ili watu wapate kuwa ni kigezo kwako wewe kukuiga. Na mtu anayevunja amana siku zote jamii humzungumza vibaya. Ndio maana kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuja kuelezwa vizuri kuhusiana na suala zima la amana. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani amekuja kutueleza katika sura tofauti tofauti, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sunna zake amekuja kutueleza katika hadithi tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la amana. Basi kama kawaida yetu, twendeni nami katika mada yetu hii kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani tunaitizama suratu An-Nisa aya ya 58 ambayo inasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mzirejeshe amana kwa watu wake. Allah tabaraka wa taala anatuamrisha turejeshe amana kwa watu wake. Ikitokea mtu amekuamini akakuwekea amana, umuhifadhie amana ile, atakapohitaji mwenyewe amana ile, basi ikosekane kumzungusha zungusha yule mtu, ikosekane kumpa tarehe yule mtu na kumpangia kalenda yule mtu. Ikiwa amana mwenyewe ameihitaji amana yake na amekuwekea wewe amana ile umuhifadhie kwa sababu amekuamini, basi inachotakikana ni kutekeleza ahadi ile na kumpatia amana yake. Lakini si hivyo tu, vile vile Allah tabaraka wa taala katika Suratul Mu'minun aya ya 8 anatuambia, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wanazitimiza amana zao, lakini vile vile na wanachunga ahadi zao. Amana anaitimiza na ahadi anaichunga, manake haendi kinyume kutokana na amana. Vile vile hata akimwekea mtu ahadi anaogopa sana kwenda kinyume na ahadi ile. Kwa hiyo ikitokea na mihadi na mtu akimwambia mfano labda utakuja kesho, basi kesho mtu yule anamkuta. Lakini kwenye amana vile vile amepewa mali ya mtu amuhifadhie, basi anakuwa na hofu na ile amana ya mtu, na tayari mtu yule atakapohitaji mwenyewe amana yake, basi huyu aliyewekewa ile amana anakuwa ni mwepesi wa kumpatia amana ile. Katika Qur'ani neno hili limetajwa mara nyingi sana, sura tofauti tofauti, lakini tujiridhishe na tujikinaishe kwa aya hizi mbili ambazo zinatuhimiza vile vile katika suala zima la amana. Tutizameni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye anatuambia kuhusiana na jambo zima la amana katika hadithi ambayo tutaisoma hapa. Inasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, addil amanata, tekeleza amana, tekeleza amana, ila man itamanaka, kwa yule aliyekuamini. Tekeleza amana kwa mtu aliyekuamini. Mtu ameshakuamini akakuwekea amana, basi kinachotakikana mtu yule wewe umtekelezee ile amana. Akikupa kitu chake, akikihitaji mwenyewe, mfano anakitaka kile kitu, muda ushafika, basi mpelekee, mrejeshee amana yake, kwa sababu amekupa kwa kukuamini. Kwa hiyo usikubali amana yako au usikubali uaminifu wako ukavunjika kwa sababu ya kitu cha mtu.
Kwa hiyo utamrejeshea mtu kitu chake kwa sababu mwenyewe itakuwa anakihitajia. Lakini hadithi hii ikaendelea mbele, wala takhun, wala usifanye khiana, wala usije ukafanya khiana, man khanaka, kwa mtu aliyekufanyia khiana. Manake wala usije ukamjibu majibu mabaya, inaweza ikaja hivyo, au wala usije ukamlipizia kisasi kwa sababu pengine labda ulipomwekea wewe yeye alikitumia, lakini sasa na wewe unataka kumwekea yeye. Sasa kwa vile wewe chake ulikitumia, akatumia fursa hii hii akasema, a, mimi nakumbuka nilikuwekea kitu wewe ukakitumia, kwa hiyo na hii ni fursa yangu sasa, maadamu umeniletea mwenyewe, kwa hiyo nitatumia fursa hii hii na mimi nitakitumia, ili ukija ukikitaka au ukienda ukimfuata kwamba nakitaka kile kitu, akakwambia unakumbuka kuna siku hapa nilikuwekea kitu changu wewe ukakitumia ukakiharibu, kwa hiyo na mimi leo hii nimefanya kama vile ulivyofanya. Hii haitakiwi. Mtu amekufanyia ubaya, basi wewe mfanyie wema, mfanyie wema. Katika hadithi nyingine Mtume amesema mtu akikufanyia ubaya umfanyie wema, kwa sababu hilo jema litalifuta ovu lile alilokufanyia mwanzo. Kwa hiyo mtu akikufanyia jambo baya lolote, akikufanyia khiana mtu, wewe utakuwa mfanyie mema. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo amesimulia kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la imanan, hana imani ya kweli, hana imani ya kweli, imani yake manake haitakuwa ya kweli, liman la amanata lahu, kwa yule ambaye si muaminifu, kwa mtu asiyekuwa muaminifu hana imani, hana imani ya kweli. Manake imani ya kweli inampelekea mtu kuwa ni muaminifu wa kweli. Kinyume na hapo, manake mtu asiyekuwa muaminifu na yeye atakosa amana. Wala dinan, wala hana dini ya kweli, dini yake haitakuwa madhubuti. Liman la ahda lahu, mtu ambaye hana ahadi. Kwa hiyo hadithi hii vile vile bado inatuhimiza kwamba amana ni kitu chengine na ahadi ni kitu chengine. Tumesoma aya huku juu walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na hadithi chini imekuja kutuambia la imanan liman la amanata lahu wala dinan liman la ahda lahu. Kana kwamba hadithi na aya zimechukuana kimaana, lakini vile vile hata katika mafundisho ambayo tunafundishwa kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada hii ni pana sana, mada ya amana. Kwa hiyo leo tukinaini hapo, tumeangalia somo letu hili kwa kutumia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetizama aya iliyopo katika Suratun Nisa aya ya 58 ambayo imezungumzia suala zima la kutekeleza kurejesha amana, lakini vile vile tukajaribu kutizama Suratul Mu'minun aya ya 8, pia vile vile tumekuja kugusia tena suala zima la amana, lakini vile vile tukatizama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukaja tukatizama maana ya amana kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa leo tuishieni hapa, insha Allah tukutaneni siku zijazo. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.